Na mada hapa na Dasifa kwamba hivi thamani au uzuri wa kijana au binti unawasilishwa na kitu gani?
Mm. Ndiyo.
Je, akivaa suruali ya kumshika mwili au watu wa mtaani wanasema akijipodoa podo, anawasilishwa na kitu gani?
Ndiyo. Mhm. Ndiyo.
Je, ni ile kijana kuvaa nguo zenyewe zimenanilia zimechana na saa za mikato mikato na kupiga milegezo sana, kuwa msela, kubana humu supu mpaka damu isipite vizuri miguuni, ndicho kinachowasilisha uzuri wa
Mapaja yako nje. Mhm. Mpaka anavyovaa unaona mpaka unamhurumia, inakuwa imebana mguu hiyo.
kuvua Dasifa, shughuli ya kuvua nasikia wanawekaga vilambo, alafu anaomba mtu amsaidie.
Asante sana.
Sasa hapa ni kitu gani kijana au binti akifanya atakuwa na uzuri?
Mm. Mhm.
Uzuri sio ule, achana na ule uzuri wa kwamba cheki yule binti makalio, yani yule ningempata ningezini naye. Achana na huo uzuri, ule uzuri ambao mtu mwingine atatamani kufanana na wewe.
Amen.
Sasa huo uzuri unasababishwa na kitu gani?
Mm. Na huo uzuri tunaosemea kwa sababu tunajua yupo mtu ni mhuni sana na ni mtaalamu wa kujilembalemba sana.
Eh, ndio.
Inafika wakati mpaka mabinti wengine sema, "Ah, ningekuwa kama yule dada yule, anapata hela nyingi, wanaume wanamtafuta sana." Aseme huo uzuri, tunasema uzuri wa Bwana kama Biblia ilivyoandika kwamba upendeleo ni ubatili katika Mithali 31 pale kwamba upendeleo ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa.
Hapa ndiyo kabisa, ndiyo. Ndiyo. Kesi ndiyo.
Kumbe atakaye kusifu kama yani, atakaye kusifu nje na Mungu, chochote ambacho tutakuwa nacho kitotoka nje na Mungu, atakayekuwa anajaribu kuongea kwa na kudanganya tu kwamba ah, umependeza yani, wewe dada wewe, kwanza hakuna kama wewe, atakuwa anakudanganya tu.
Kwa kweli. Ni kweli kabisa. Hamna kitu. Anakudanganya kabisa.
Upendeleo ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakaye sifiwa.
Ndiyo, ndiyo.
Esta akupaka vya kupaka, walijaribu kumshauri vaa lile gauni lile, yani uvae lile gauni lile ambalo ukivaa manyunyu yanakuwa yanaonekana huku, alafu liwe tight, yani limekubana au linakuwa limekatia humu.
Kwa kweli. La kisasa. Ndiyo.
Nadhani mpaka saizi kwenye maharusi watakuwa natamani gauni sijui likateje, nakuta amekata mtindo fulani hivi, maziwa yako nje au mabega wazi, mabega nje, gauni limeanzia hapo kushuka na yuko sasa.
Yani waajabu. Yani jamani.
Walimshauri wengi, vaa hivi, yani ukivaa hivi ukapendeza, yani yule bibi harusi wa juzi yule alivaa hivi alipendeza sana.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Esta akatokelezea na gauni lake lile na nguo yake ile ile ambayo alizoea kuivaa na kujilemba na kupaka vya kupaka.
Ndiyo.
Ila ambacho naangalia hapa, alipata kibali kuliko, yani alipata kibali kuliko mabikira wengine wote.
Alikuwa kawaida tu, ndiyo. Alipata kibali mabikira wengine wote.
Sasa ambacho nimejiuliza, kwa hiyo kumbe wale waliokuwa pale kwa mfalme wote, maanake waliokuwa wamepelekwa waleo na mfalme, inaonekana wote walikuwa ni mabikira ambao hawakuwahi kuwa na mapenzi, yani mili yao haikuwahi kumjua mwanamume.
Ndio, walikuwa ni wanawake ambao walitulia, wanawake ambao walitulia.
Sasa kama thamani ya mwanamke ni pengine ni kuwa, au thamani ya binti ni kuwa tu ni kuwa bikira, mfalme angefumba macho akachukua yote, kwa sababu wote walikuwa wameletwa pale.
Kwa kweli ndiyo, ndiyo.
Nadhani kuwa amekaguliwa kwamba kabisa hawa mabinti mili yao haimjui mwanamume.
Haijawahi kuguswa mwanaume, ndiyo.
Sasa Esta bado akapata kibali kuliko wale mabinti wote, kuliko wale mabikira wote.
Ndiyo, ndiyo.
Yeye ndiye
Tunasema hivi, why Esther? Esta alikuwa na kitu gani mpaka akapata nafasi pale katika wote wale?
alikuwa na kitu gani? Na kujipamba vya kujipamba, hakupaka vya kupaka, alikuwa kawaida tu.
Hakujipamba Esta, hakujipaka, kawaida kabisa. Lakini kwa nini Esta?
Lakini
Ukisoma historia ya Esta, dada Sifa, unakuta ni mtu alikuwa ni mtu wa ibada sana sana.
ndiyo sana sana kama alivyokuwa mjomba wake aliyemlea Mordekai, alikuwa ni mtu wa ibada sana.
Ndiyo, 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 ndiyo. Hakuwa ni binti ambaye mara utamkuta kwenye midunguano, mara utakuta kwenye stori za nini. Unajua ni kweli wapo, unajua wako mabinti sikatai.
Ndiyo ni kweli, wapo
Yuko ni binti ambaye hajawahi kuzini. Yuko humu duniani humu afanye ibada, afanye nini, yupo.
pengine kwa sababu ya masomo au hataki tu au ana ukaribu na mazoea na vijana
Ndio, ndio unashangaa ile yeye kujizini tu, anaona mimi hivi hivi milele ndaishi na Bwana sitakuwa
au pengine ajizini, yani yeye mwili wake yuko hivyo hivyo, sio mgonjwa, ila yeye yani kwa sababu kuna lengo fulani, labda lengo la kutafuta sana fedha au lengo la kusoma sana au yani lengo lolote ambalo limetawala sana ufahamu wake, na naona hili ndio kila kitu kwangu.
ndio wapo. Na Dasifa unakuta huyo huyo binti vijana akimwangalia sasa, huyo tayari alishazini, lakini hajawahi kuzini.
Ndiyo. Ndiyo.
Ni kitu gani kinachosababisha hiyo?
Au pia hata kama anaweza wengine wasimwamini kwamba hajawahi kuzini, ila yani yeye kuwepo, yani alivyo, unakuta muda mwingine hawe na mshindo mkubwa sana, hawe na mshindo mkubwa sana kwa sababu popote utamkuta, yani kwenye Tanganyika zote yupo, kwenye umbea yupo, kwenye maneno ya kijinga kijinga yupo, Kwenye kusengenya sengenya watu na tabia, yani sifa zote za kila namna ambazo sio nzuri yupo, sifa mbaya za kila namna yuko nazo, lakini sifa moja tu hajawahi kuzini.
Hata unakuta popote unaweza ukamkuta vimini, suruali yupo, yupo. Yupo, yupo. Ndiyo. Ndiyo.
Sasa tunarudi huko kwamba thamani ya mwanamke ni nini au thamani ya kijana. Leo tumetaka tuzungumzie sana vijana na mabinti.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Sana sana tumebezi kwa mabinti sababu tunajua tukimzungumzia binti tunakuwa na namna nzuri ya kumshauri kama sisi ambavyo tumeweza kwa hatua ndogo tu tulionayo kwamba ukiwa kama hivi tulivyo, basi unakuwa umewini na inawezekana tu kabisa.
Ni kweli, ni kweli kabisa. Ah, inatosha sana. Kwa kweli, ni kweli kabisa. Ndiyo.
Hebu tusome kwanza sifa za huyo Esta wala kwa uchache tu, kwa sababu kama tunaambiwa kwamba Esta alikuwa mtu, Mordekai alikuwa mtu wa ibada.
Asante sana Dasifa. Ndiyo.
Esta hakuwa na wazazi. Baada ya wazazi wake wote kutokuwepo, basi Mordekai mjomba wake akamchukua ili amlee, na Mordekai alikuwa mtu wa ibada, kwa hiyo akamlea kwa njia za kimungu.
Ndiyo Dasifa. Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Wa ibada. Ah, safi.
Esta 2 walau kuanzia hata 12 na uendelee.
Aha. Sawa.
Twende.
Anasema basi ilipowadia zamu yake mwanamwali mmojawapo aingie kwa mfalme Ahasuero, hali akisha kufanyiwa sawasawa na sheria ya wanawake miezi 12, yaani ndivyo zilivyotimia siku zao za utakaso, miezi 6 kwa mafuta ya manemane na miezi 6 kwa manukato na vifaa vya utakaso wa wanawake.
Ndiyo. Ndiyo. Sawa. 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 Amina.
13.
Ndiyo.
Mwanamwali huingia hivyo kwa mfalme, kila akitakacho hupewa, kwenda nacho kutoka katika nyumba ya wanawake ili kuingia katika nyumba ya mfalme.
Sawa. Ndiyo. Asante.
14. Huenda jioni na asubuhi hurudi nyumba ya pili ya wanawake, mikononi mwa Ashgazi msimamizi wake mfalme,
Ndiyo. Rudi nyumba ya pili. Sawa. Ashgazi.
mwenye kuwalinda masuria, wala haingii tena kwa mfalme isipokuwa amependeza mfalme, naye akaitwa kwa jina.
Sawa. Sawa.
Hata ilipowadia zamu yake Esta binti Abihaili, mjomba wake Mordekai, ambaye alimtwaa kuwa binti yake, ili aingie kwa mfalme, yeye hakutaka kitu ila vile vilivyoagizwa na Hegai msimamizi wake mfalme, mwenye kuwalinda wanawake.
Ndiyo. Sawa. Ndiyo. Ndiyo. Sawa. Ndiyo. Asante.
Naye huyu Esta alikuwa amepata kibali machoni pa wote waliomwona. Basi Esta alipelekwa kwa mfalme Ahasuero katika nyumba ya kifalme mwezi wa 10, ndio mwezi wa Tebethi, mwaka wa 7 wa kumiliki kwake.
Ndiyo. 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 Malizia 17.
Mfalme akampenda Esta kuliko wanawake wote, naye akapata neema na kibali machoni pake kuliko mabikira wote.
Asante. Ndiyo.
Basi akamtia taji ya kifalme, akamtia taji ya kifalme kichwani pake, akamfanya awe malkia baada ya Vashti.
Asante. Sasa unajua watu wa Mungu tunatamani muda mwingine maandiko yajieleze.
Ndiyo,
Maana yake tumeshasema kwamba hawa mabinti hawakuwa tu wote wote, walikuwa mabinti ambao miili yao hawajawahi kumjua mume.
ndiyo, ndiyo. Wamechaguliwa kwanza. Ndiyo, ndiyo.
Lakini pia huku tumesoma kwamba walikuwa ni mabinti wazuri. Maana yake sasa uzuri ni nini?
Ndiyo.
Huo tuache, utatafsiri wewe utakavyoona, kwa sababu tumeshaongea kwa ufupi hapo.
Kwa kweli. Ndiyo, ndiyo.
Sasa najua hapo kila mtu aitafuta urembo anaousikia, skonko ambayo yani anajua hii lazima nione.
Ndiyo, ndiyo. Alikuwa ni mfalme, sio mtu wa kawaida. Watu walikuwa wamejipanga haswa.
Lakini Esta yeye hakutaka kitu kingine chochote, yani vile vilivyoagizwa aliona vinamtosha tu, vile ambavyo ni vya lazima, pengine kwamba unapoingia kwa mfalme ashike hiki na hiki na hiki na hiki, hivyo ndo ambavyo tu alichukua Esta, lakini hakuongeza kitu kingine chochote.
Hakutaka kitu. Vinatosha hivyo hivyo. Aha. Ndiyo, ndiyo. Hakuongeza, ndiyo.
Kwa hiyo tunarudi tena, thamani ya binti ni nini?
Ni nini?
Thamani ya kijana ni nini?
Ni nini?
Je, utajichagulia wewe? Je, ni kuvaa ile moda ya kubana kabisa? Ni kuvaa t-shirt na bamtoni pengine na vyovyote ambavyo
Unaacha vifungo wazi na nyama nje.
ni kuvaa zile nguo za fasheni ambazo unatakiwa unavaa gauni, au kama ni sketi t-shirt inakuwa imebana, au kutokelezea vyovyote ambavyo unaona, kuvaa skin tight tu barabarani, au kuvaa sketi mpasuo umepanda mpaka ndani, nguo za ndani zinaonekana zote.
Imekuchora kama ni binti. Nguo ndani zinaonekana.
Ni kipi cha thamani? Yaani wewe chagua cha thamani kipi?
Kipi?
Basi kwa kuwa wewe umechagua kitu cha thamani na umeona kuishi hivyo, na sisi tumechagua kuishi na Mungu.
Ndio, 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 ndio.
Tumetamani mabinti wengine waweze kujifunza kwetu.
Hapo basi mimi niseme tu kwa ufahamu wangu mdogo la sifa, kwa ninavyojua mimi, uzuri wa mtu, ule uzuri ambao utakuwa nao na mtu yeyote akikuona, angalia nywele yake, yani yule ningezini naye, Akikuona atatamani kuwa kama wewe, kwamba angalia yule mtu, ningekuwa kama yule.
Ndio. Ndio. Ndiyo. Amen.
Kitakachosababisha mtu atamani kufanana na wewe, basi ni maisha ambayo unakuwa unaishi.
Ndiyo. Ni kweli kabisa. Na sisi tunaendelea kupiga mbio katika Bwana.
Kwa kweli.
Kwa sababu shauku zetu sio kutamani, yani sio kuwa na muonekano mvuto kwa vijana.
Ndio. Mungu Jesus.
Yaani hiyo ni laana kubwa sana.
Jesus. Kwa kweli.
Najua hili neno ambalo nazidi kuwakera sana watu wengi na vijana.
Ni kweli, ni kweli sana.
Kwamba we, mimi akili yangu kwa niambia siku nije nipambane nitaka kuona nije ni moyo huyu mdada. Aniambia ati yeye anatamani asiwe na muonekano wa mvuto kwangu. Yaani ni laana kubwa sana kuwa na muonekano mvuto, yani kijana akikuona anajichochea mara tano kwamba yani dada ningezini naye.
Kweli, ni kweli kabisa.
Ni laana kubwa sana. Natamani kuwa na wokovu ambao iwe ni kijana, ni binti, ni mzee, ni mwanamke, yeyote atakayekuona atamani kuwa na ule wokovu wako.
Kwa kweli. Ndio, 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 ndio. Kwa kweli. Ni kweli.
Yaani akikuona atamani aseme kwamba zamani tulisikia watu waliokoka.
Ndio.
Kumbe waliokoka anakuwa hivi.
Kwa kweli. Mimi naitakia sana hiyo hatua jamani.
Wala unaanza kuona kwa uchache, kwa mbali sana. Na pia muda mwingine mtu ni mtu mzima, unaona kiumri yuko mbali, pengine kama ni uwezo wa kifedha pengine yuko mbali, au kama ni yani kama ni vitu vyovyote vipasavyo maisha haya, unaona kama amejitosheleza.
Ndio. Ndio, amepiga hatua.
Lakini anakuwa anataka, yani kuna hatua anakuwa anatamani kwa Mungu na kuuliza kwa, yani kwa adabu.
Ndio, ndio.
Sio kwa kuuliza yani kwa we binti, mimi njoo hapa, mimi nataka nikitaka kuokoka au mimi.
We mtoto. Sogea hapa na shida. Anakuja kwa adabu.
Na asante, tumeshakuwa na namna fulani ya wokovu ambao mtu ukija kwa, yani ukija kwa dhiaka, sitakufukuza, sitakutukana, lakini na mimi nitakupokea kwa namna ya kuonyesha kwamba hapana, mtu wa Mungu usinichukulie hivi.
Ndio. Ni kweli. Ni kweli, ni kweli.
Natamani kuokoka ndio, natamani kupiga hatua sana ndio, hata kama sijafika kule, lakini kwa sababu ndio shauku yangu, basi wewe usinichukulie kwamba unaweza ukatamka neno lolote kwangu, ukaropoka chochote, ukaongea chochote, ukanitukana chochote, au ukanituma, ukaagiza chochote.
Ndio. Ndio. Ni kweli.
Walau kuwe na adabu kidogo.
Ndio, ni kweli.
Sasa tunavyoanza kuona kwa mbali sana, sio sana, ila kwa mbali kuna mtu mmoja, wawili, watatu ambao wanaweza kuwa na mauli ya kujifunza.
Ndio.
Basi tunasema twende mbele kwa jina la Bwana.
Kwa kweli, kwa kweli, kwa kweli.
Vijana, namalizia kama msemo kangu ka siku nyingi. Sasa wewe unapotaka kumuoa binti ambaye unasema mimi nataka nimuoe binti ambaye hajatumika, wewe uliyemtumia aolewe na nani?
Au unavyosema unataka kuoa binti ambaye hajatumika na wewe hujatumika.
Ehe. Kwa hiyo kumbe wewe unaitwa Hasani, ulimharibu Halima. Basi Halima aolewe na nani? Cha kufanya wewe utamuoa Husna, alafu Husna ataolewa na Juma. Wewe ni Danieli, umemharibu Esta. Unataka Esta aolewe na nani?
Ndio hapo.
Basi wewe ulimharibu Esta, utamuoa Debora, alafu Esta ataolewa na Elisha.
Na wewe. Juma yuko na Asha na Joni yuko na Halima.
Sawa? Sawa.
Wote hao ni wazinifu. Halima na Joni wazinifu, Juma na Asha wazinifu.
Wote wamekutana.
Hapo wewe Joni utamchukua Asha na Juma atamchukua Halima.
Ndio.
Ngoma draw. Mungu Bwana.
Mama kabisa, malipo ni hapa hapa.
Kweli kabisa.
Sasa sio kwamba tunawacheka, ila tunatamani yani muda mwingine kutumia neno lolote ambalo litakufanya usikie moyo, yani uhukumu moyo wako kwamba mimi kwa nini kuishi hivi.
Hapana, hapana, hapana. Ndio. Ndio, ni kweli.
Na kwa bahati nzuri hatukatazi kutangaza. Kila mtu atangaze cha kwake.
Kabisa.
Kwenye mitandao kuna mtu anatangaza, yani anasema yani mimi naweza kuzini na wanawake hata 6 kwa siku au wanaume hata 10.
Tena hapo ndo kabisa. Ndio.
Yaani wewe mimi sijui nini.
Karibu, karibu uone, karibu.
Karibu uone. Njoo.
Kama unahisi ni maneno tu, karibu, karibu.
Njoo uone, njoo. Kila mtu anaongea cha kwake.
Kweli.
Sasa sio dhambi sisi tukiongea cha kwetu kwamba Mungu ametusaidia hii hatua tulionayo.
Kabisa. Sana. Ndio.
Asante, tumekutana tulikuwa na historia za kufanana. Wote hatujawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi, lakini miili yetu ilikuwa inawaka moto.
Ndio, ndio, ndio.
Tunaposema ujana ni maji ya moto, hizo na sisi tumezipitia.
Sana sana.
Ile punyeto kujizini kule, yani kutuliza maji yanayochemka, kutuliza labda hali ya mambo kwamba siku ipite.
Kwa kweli sana sana.
Tumejaribu huko na hali zilikuwa mbaya zaidi ya maelezo.
Mbaya zaidi, ndio.
Lakini sasa walau tunaanza kuona uwezekano wa kuwa mifano ya kuigwa.
Kwa kweli. Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana.
Mtu akitaka kumjua binti aliyeokoka atakiwa kuwaje, basi walau kwa uchache tunaweza tukawa mifano.
Ndio. Ndio, kidogo sana. Ndio.
Tunamshukuru Mungu aliyetusaidia kufikia hatua hii tuliyoko, lakini zaidi ya yote tuna furaha sana kumwona mzee wetu akiwa uraiani.
Sana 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 sana. Kwa kweli ndio jambo la msingi sana hilo.
Pamoja na kwamba afya yake imedhoofika sana, lakini tunamwamini sana Mungu. Sisi ni watu wa Mungu, tulitoka kwa Mungu na kwake tutarudi. Tutarudi kwako. Amen. Amen. Kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Amen.
Moja anachekaga kweli hizi sauti zetu.
Amen. Amen. Anasema kama anasema sisi tulitoka kwako, tutarudi kwako.
Ndio.
Hivyo kama tukiishi au tukifa, tu mali ya kwako Bwana. Kwa hiyo tukiishi ni wa Bwana au tukifa ni wa Bwana.
Kijana bwana, ungejitahidi sana. Haya si tunayosema ni kweli, ukiyafuata yatakusaidia sana.
Ndiyo.
Mimi naona uchungu sana. Unajua mimi nashindaga hapa barabarani, unakuta wasichana wanapita hapa na tindo za kila namna. Mimi naona hawa yani wanajiona kama wamewini, lakini unaona mbona wanajitafutia njia yani. Mbona
Alafu kwa bahati mbaya kijana akimchukua binti leo, hata kama akifanikiwa kukutana kulala naye kuzini naye, sifa anaweza kuwa anamsema kwa wengine. Unajua mabinti hata wangejua hilo wangeshtuka.
Ah, kwa kweli.
Alafu msema kwa wengine, "Wewe yule hamna kitu yule. Ah, Yule wewe mtu gani nitafuta siku mbili tu akanikubali."
Jamani.
Hey, hamna kitu.
Ni mwanamke yule. Yaani
Kumbe thamani yako binti ipo kwa Mungu tu. Amen.